Taarifa kubwa kutoka katika jeshi la polisi jioni hii hapa tunaambiwa kwamba wabunge 16 wamejeruhiwa ajali ambayo imehusisha basi pamoja na lori. Kule katika jiji la Dodoma tunaambiwa wabunge 16 wamejeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Shabi walilokuwa wamepanda kwenda katika michezo ya Afrika Mashariki Mombasa nchini Kenya kugongana na lori ambalo lilikuwa likitoka Morogoro kuelekea katika jiji la Dodoma. Ajali hiyo imehusisha basi la kampuni ya Shabiby ambalo lilikuwa limebeba wabunge pamoja na maafisa wa wabunge pamoja na lori hilo lilikuwa likitokea katika mkoa wa Morogoro kuelekea Dodoma. Wanasema mbali na wabunge, maafisa wawili wa bunge pamoja na madereva wa basi wamejeruhiwa. Akizungumza leo hii Disemba 6, kamanda wa polisi katika mkoa wa Dodoma George Katabazi amesema kwamba ajali hiyo imetokea leo hii majira ya saa 2 asubuhi katika barabara kuu ya Dodoma Morogoro katika eneo la Mbande katika wilaya ya Kongwa. Chanzo cha ajali hiyo ni kwamba dereva wa gari hilo la Shabiby ambalo lilikuwa limebeba wabunge pamoja na maafisa wa bunge anakuambia kwamba hakuchukua tahadhari wakati akitaka kulipita gari ambalo lilikuwa mbele yake na hivyo kugongana na lori hilo, amesema Katabazi. Amesema ajali hiyo imesababisha majeruhi 19 pamoja na dereva wa basi anashikiliwa na polisi kwa sababu yeye ndiyo ambaye amesababisha ajali hiyo kwa kutokuchukua tahadhari. Amesema majeruhi wanaendelea vizuri na matibabu katika hospitali ya Benjamin Mkapa, hospitali ya rufaa katika mkoa wa Dodoma. Amesema katika hospitali ya Mkapa wapo majeruhi 8, kati yao wabunge 6 pamoja na maafisa wawili wa bunge. Wito wangu madereva wazingatie sheria za usalama wa barabarani ili kuepusha ajali, kwa sababu mara nyingi husababisha vifo pamoja na majeruhi pamoja na uharibifu wa vyombo. Wasiendeshe kwa mazoea, bali wazingatie sheria za usalama wa barabarani. Amesema jeshi la polisi katika mkoa wa Dodoma halitamfumbia macho mtu yeyote atakayeendesha gari au chombo chochote cha moto bila kuzingatia usalama wa barabarani, alisema Kamanda Katabazi leo hii katika jiji la Dodoma.